Kaunti ya Turkana ni mojawapo ya kaunti ambazo miaka nenda miaka rudi imekabiliana na changamoto za baa la njaa, ukame, ukosefu wa umeme, miongoni mwa changamoto nyinginezo nyingi ambazo husababisha Wakenya katika maeneo hayo kutaka kufariki dunia. Hii ni licha ya ugatuzi ambao ulipania kuleta huduma karibu na wananchi kuwepo. Lakini je, unajua kuwa kaunti ya Turkana ni mojawapo ya kaunti ambazo zina wingi wa madini na rasilimali kama vile ziwa kubwa la Turkana ambalo lina samaki wa kipekee, kiwanda cha kawi ya upepo cha ziwa Turkana, mto mkuu wa Turkwel ambao huvuma mwaka mzima bila kunyauka, miongoni mwa mwingine. Lakini je, wananchi wa kaunti hii wamesaidika vipi na rasilimali hii?
Ukitua kaunti hii ya Turkana unakaribishwa na muonekano huu kutoka juu, tofauti na dhana kuwa ni jangwa na jua pekee. Na zaidi ya hilo, wenyeji wa kaunti hii ya 23 kwenye ramani ya Kenya ni watu wachangamfu. Vazi lao la kitamaduni linakukaribisha humu. Ripoti za serikali pamoja na mashirika mengine zinasema kuwa Turkana ni mojawapo ya kaunti iliyojawa na umaskini na watu wake hukumbana na changamoto zinazochangiwa pakubwa na ukame. Asilimia 92 ya Wakenya humo wanakadiriwa kupata chini ya dola 2 kwa siku. Kilichojua ni kwamba kaunti hii imefunikwa na madini na vitu vya thamani kuanzia dhahabu, shaba, machimbo ya chuma, yakuti miongoni mwa madini mengine. Baraka hii hata hivyo huonekana kufikia kwa kiasi kikubwa mashirika ya kigeni ambayo hukita kambi katika eneo hili kuchimba madini na kuachia wenyeji chenga za madini hayo. Bunge la Seneti sasa likiahidi kuingilia kati.
Efficiently to say that the government has really committed itself. We would like to see the government coming in full force to ensure that the people of this Turkana area benefit.
Baadhi ya nafasi maalum ambazo wananchi wanaweza kuunda ajira ni pamoja na mto Turkwel na mto Kerio. Mito hii hutiririka mwaka mzima, hili likiwa na maana endapo nafasi hiyo ingetumika vyema, ina maana kuwa inaweza kusaidia kutumika kukuza chakula kupitia unyunyiziaji maji mashamba. Mradi wa Katilu eneo la Lokichar una uwezo wa kilimo cha ekari 200,000, ila kwa sasa ni 2,000 pekee zimelimwa kutokana na ukosefu wa bajeti ya kutosha, usalama miongoni mwa changamoto nyingine.
Valley na kuna hii Turkwel ambaye saa hii mradi inapata maji kutoka. Na hii mito yote miwili ikitumika kwa utaratibu na tutumie ile potential yote iko, tunaweza fikia hata eka 200,000.
Lishe wa Turkana wetu ambayo wako jangwani. Kwa hivyo hiyo ni support ya serikali ya county na support ya serikali ya national. Kwa hivyo mwambieni Samoei Ruto, sisi tulipiga kura mzuri.
Mradi wa kawi ya umeme kupitia upepo maarufu Lake Turkana Wind Power na ambao unatumika na taifa nzima upo bado katika kaunti ya Turkana. Swali la kusaidia wenyeji likisalia kizungumkuti, baadhi ya viongozi tuliozungumza nao wakiashiria kuwa pia kaunti hii kupitia kawi ya jua inaweza kukimu kaunti yenyewe na hata kaunti jirani.
I'm planning, and it's in my 9-point agenda, that we need to tap our wind. We also have sand here. That if tapped, we can even get over 100 megawatts of energy here, so that that can be even connected into the national grid as we use, because we can't use all of it. You can.
Kampuni ya kuchimba mafuta ya Tullow ambayo ilianza shughuli zao katika eneo hilo mwaka 2012 ilileta matumaini makubwa ya kuondolea wakazi lindi la umaskini baada ya kuahidi kutoa asilimia 20 ya mapato yao kuboresha jamii, lakini matumaini ya wakazi yamesalia tu matumaini. Je, ni nani wa kulaumiwa kwa utepetevu huu?
In Mombasa for some times, it was later sold out. The information of how much it was sold for and what happened to that money, the question has not been clearly answered. It is an issue that we are going to follow up with EPRA, we are going to follow up with the ministry.
After they finish, they have been paying community some projects only, social corporate responsibility, but not any cash. So what the community expected, when you lease, You finish with the county government and then you come to the community.
Ziwa la Turkana ni mojawapo ya maziwa makubwa yenye samaki wa kipekee kutokana na maji yake ya chumvi, japo kufikia sasa samaki wake hawajavuliwa kikamilifu, kwani ziwa hili linastahili kuipa kaunti hii kipato kikuu, ila wavuvi wa ziwa hili wanahisi kutelekezwa na ukosefu wa vifaa muhimu za uvuvi.
Sio hii mboti ambao inamaliza miaka 5 na inaharibika. Na sasa shida bado tena tunarudia wapi? Kwa serikali. Hii shida yetu ya uvuvi haishi. Ninaweza kuwa najiweza kwa upande wangu, lakini kuna ule mwingine tena mwenye anapata shida kwa huko nyuma.
Tuko na commissioner cooperatives katika national government. Kwa hivyo hiyo ni mambo tutaangalia sana, kwa sababu kimsingi tusipoangalia wavuvi na wenye wanahusika na biashara ya samaki hapa, ni kusema kwamba watu wengine watakuwa wananufaika na wavuvi na wakazi hapa wataendelea kuteseka ili hao bahari ni yao.
Kaunti ya Turkana imepokea zaidi ya shilingi bilioni 100 kwa miaka 10 iliyopita. Kulingana na Seneti, fedha nyingi zimefujwa na uongozi kupitia miradi iliyokwama, na kuwa safari hii ya Seneti mashinani iliwafungua macho.
I see people take a very pessimistic view and say, where is the hundreds of billions? The fact is, have we devolved sufficient resources to Turkana County for it to be visible? You know, if you throw a coin into the lake, you can't ask people, where is that coin? How comes I can't see it? It's because what you dropped perhaps was too little.
Also, more needs to be done. All I can say is that little has been done by the Turkana government, the Turkana County government, and the national government.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya uhasibu katika bunge la Seneti Moses Kajwang', waliofaidika pakubwa ni wafanyikazi wa serikali ya kaunti na ambao wanasema kulingana na sheria wanastahili kuwa wafanyikazi 1,000, ila kaunti hii ina wafanyikazi 3,900, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
How can it be that after 10 years, 100 billion shillings later, we are just talking of offices for the big men, houses for the big men? We are not talking about the solutions that we have delivered for the people of Turkana. The state of financial mismanagement that we have seen in Turkana over the last 10 years, I think we could reach the conclusion that this is a crime scene. We are here with the Ethics and Anti-Corruption Commission. We want them to take an interest and take time to find out what happened with the 100 billion that came to Turkana.
Kaunti ya Turkana ni kielelezo tu cha uovu ambao unashuhudiwa katika kaunti zote 47, licha ya magavana kusisitiza kuwa wanataka pesa zaidi zigatuliwe. Sasa changamoto ni kwa tume ya EACC miongoni mwa tume nyinginezo kuhakikisha kuwa wahusika wanachukuliwa hatua za sheria na haki kutendeka. Elizabeth Mutuku, TV47 Lodwar, kaunti ya Turkana.